Okay, yaliyomo yamo. Hakikisha una subscribe channel hii ya Renzo Michael, au sio? Sasa stori yetu inafunguka moja kwa moja. Tunaanza na huyu mwamba. Huyu mwamba leo alikuwa amemkaribisha rafiki yake. Kumbuka huyu jamaa alikuwa ni rafiki yake kabisa aliyevaa kepu huyu. Alikuwa ni rafiki yake, wamesoma naye toka chuo na nini. Jamaa anasema bro, asante sana, Mungu akubariki aisee. Unajua nilikuwa napitia changamoto nyingi. Kwanza hapa mapenzi yamenitesa, kuna dada mmoja mimi kanilia pesa zangu kanichuna, mwisho wa siku nimemfumania aisee. Sasa bro akasema usijali mdogo wangu, natakiwa upumzike hapa kwangu, mimi nimekukaribisha kama mdogo wangu, ujue mimi nakuamini, kwa hiyo usijali kabisa, wewe jaribu kutuliza akili yako. Sasa mwamba, siku iliyofuata mwamba akaingia jikoni aisee, akaanza kutengeneza madiko diko taratibu. Jamaa kuwa na noma wala nini, akaona hapa tunakula nini eh? Kumbuka hakuna mfanyakazi wala nini. Basi mwamba alipoivisha misosi na nini, basi ni mwendo wa kupeleka mezani kabisa, mapochopocho kibao. Unaona, jamaa akajitahidi sana kapika. Sasa mshikaji alipokuja, okay, akamwangalia akasema, rafiki yangu, mbona unajisumbua sana yani? Umeenda sokoni mwenyewe umepika, unahangaika eh? Wewe usingepika, tungetafuta hata mfanyakazi hapo wa muda mchache akatupikia ise, lakini umeamua kuingia jikoni. Ah, sio mbaya, sio mbaya, lakini mimi sijapenda ujue, we ni rafiki yangu wa damdamu, yani unatakiwa kabisa, yani tuandae mtu hapo akuja kuanza kutupikia, lakini sio kwamba namna gani vipi unaingia jikoni mwenyewe. Sasa siku iliyofuata mara ghafla, sasa huyu bro alitembelewa na dada yake. Dada yake ndo huyu hapa, dada yake anaitwa Melissa. Sasa Melissa akawa anashangaa nyumba kaka yake, anasema kaka, mbona una mjengo mzuri sana isi, unakaa wewe peke yako au unakaa na nani? Akasema hapana, na rafiki yangu mmoja nakaa naye. Rafiki yake ndo huyu hapa. Sasa kaka mtu akaanza kumtambulisha mdogo wake, anasema ise, yule rafiki yangu tumesoma naye chuo, kwa hiyo tuko naye hapa nyumbani. Unaona? Basi jamani, fulu kumwangalia bibie Melissa. Melissa akapeana mikono pale na mwamba na nini, basi ikawa poa zaidi. Basi mshikaji akawa amemkaribisha kabisa dada yake Melissa, akamwambia dada, karibu hapa ndo nyumbani kwangu. Sasa yule jamaa kabisa akasema, Melissa, lete nikusaidie mizigo aise, usijali. Sasa ulipofika muda wa msosi, wakaanza kumsifia mwamba, wanamwambia aise, unajua kupika aise, yaani unapika chakula kitamu kiasi hiki. Ah, we ni hodari wa kupika aise. Jamani, fulu kumwangalia na kucheka, anasema rafiki yangu leo anasifiwa na dada yangu, leo kuna nini leo sijai kuona aise. Basi Melissa anamsifia kabisa mshikaji, mshikaji naye anamwangalia. Kumbuka sasa Melissa alikuwa ni mtu fulani hivi, yani ukimwangalia jicho lake ni kama anakuita kama hataki hivi, yani basi tu wewe mwenyewe utaelewa hapo aise. Basi wakaendelea kujipatia chakula. Jamaa anasema mimi nishasomea masuala ya upishi, nimeenda mpaka Ufaransa nikapika na nini. Basi mwamba ni fulu kucheka, anaona kabisa rafiki yake hapa ananipiga kabisa kimaneno, unaona. Jamaa anaendelea kujitamba, anasema mmenisifia kidogo, nipeni sifa za kutosha, nileteni maua, mimi nimepika mpaka Brazili huko. Basi mwamba ni fulu kucheka, anamcheka rafiki yake, maana anaona hapa ni uongo tupu kabisa, washazoea matani, si unajua yale urafiki na nini, yani damdamu. Basi wakaendelea kujipatia chakula, yani bomba kabisa. Basi tunarudi kwa mwamba. Mwamba alikuwa anajiandaa leo kwenda mazoezini, unaona. Sasa Melissa alikuwa amemleta rafiki yake leo, ilikuwa asubuhi na mapema kabisa. Rafiki yake anasema ise, rafiki yangu, kama umerudi kutoka chuo na mimi nimerudi pia, kwa hiyo sasa hivi tuko likizo, tuendelee kula maisha, tufanye vitu fulani hivi, natakiwa tujisomee, tusikae kizembe, unaona. Mara ghafla mwamba yule pale sasa, jamani, akawasalimia habari zenu, wakasema poa. Kumbuka yule rafiki yake na Melissa alivutiwa sana na mchizi, sema ndo basi tu mchizi huyo ndo anapita zake. Akawa anamuuliza Melissa, huyu mwamba umemtoa wapi aise? Mbona mzuri sana. Sasa Melissa akasema ah, amekaa tu mu ndani rafiki yake na kakaangu, yani ni marafiki tu na kakaangu. Akasema yes, ni mzuri sana aise, umempenda? Yeah, nimempenda of course. Akasema acha mambo yako wewe, yaani wewe kupenda penda kuisha aise, hata umizwe vipi, lakini mapenzi bado unayafagilia. Acha hayo mambo bezi na kusoma. Akasema ah, na mapenzi kidogo tunachanganya, si unajua. Akasema we mwenyewe utani uachi we, mimi najua wewe haupo serious kabisa, au nimwambie nini? Akasema ah ah, usimwambie kwanza sasa hivi nitamfuata mwenyewe. Basi mwamba huyu hapa, muda uliofuata mwamba anafanya usafi, si unaona kulikuwa hakuna house girl, house boy, hakuna kabisa. Kwa hiyo mshikaji aliamua kujituma mwenyewe na kusafisha nyumba nzima, unaona, anapiga tu chapchapu, haelewi kwa sababu nyumba yenyewe kakaribishwa, akatoka kwenye majanga kibao, kaumizwa na mapenzi, unaona. Kwa hiyo kaamua kuja kutulia hapa kwa rafiki yake. Sasa mara ghafla Melissa ndo huyu hapo anajiandaa kwenda kwenye mishemishe zake, si unajua mzee wa mitoko tena, yani hapa na pale shida haziishi, anapenda kutoka toka out sana. Basi mwamba akawa amemsalimia madam, shikamoo. Madam akasema bana, acha kunisalimia, unanisalimiaje mimi? Mbona kama tupo kimo kimoja tu. Basi mwamba alimwangalia sana akasema Melissa, Melissa ana mitego sana hizi. Okay, tunarudi kwa mshikaji huku. Jamaa alikuwa ametulia upande mwingine kabisa yani.
Anajipatia kinywaji baridi huku anapiga stori, anaongea na marafiki zake kwenye simu, alikuwa ana noma la nini. Basi dada yake Melissa ndo huyu hapo, yani kasogea taratibu kwa bro wake. Sasa brother anamwambia Melissa, utumiaji pombe? Ah, Melissa anasema mimi sio vitu vyangu hivyo, sifagilii bro. Si unajua mimi ni mtu fulani hivi napenda soda na nini na vitu vingine, juisi ya matunda, lakini sio pombe. Sasa Melissa akamwambia ise, mbona umemleta kijana ambaye anatakiwa afanye usafi humu ndani? Si bora utafuta hata house girl aise. Mimi yule kijana anapofanya usafi anatupikia na nini, ah, mimi najisikia vibaya. Yaani anatakiwa kabisa utafute house girl humu ndani ulete. Akasema hamna shida, nipo kwenye mchakato wa kuleta aise. Ye mwenyewe tu anafanya yale mambo, anapika, anafanya nini. Mimi sijamwambia afanye hivyo. Yaani anajitolea tu. Akasema hapana aise, natakiwa kaka utafute house girl, house boy wa getini, lakini huyu kijana sio kwamba akaja kukutembelea hapa afanye kazi kibao. Mimi sijapenda aise. Basi Melissa alikuwa anamshauri blaza yake atafute mfanyakazi wa ndani, kwa sababu kupikiwa chakula na mtoto wa kiume kufanya namna gani vipi inakuwa sio poa la nini, haipendezi kabisa. Basi tunarudi siku nyingine, mshikaji huyu hapa kabisa asubuhi anamuuliza, oa jamangu, huwa unalala lakini natakiwa ulale aise, yaani unakesha na PC na nini, sikuelewi. Yaani toka jana nasikia mikelele hapa sebuleni, unakesha na PC, unapiga miziki, mara una set ma program manini, natakiwa utafute muda upumzika aise, utakuja kufa. Unajua sometime macho yakiwa mekundu sana, yakizidi sana, unajua unachanganyikiwa akili, yani unaweza ukakata moto pale pale. Basi mwamba akamwambia basi poa, kuna kazi namalizia program hapa, nitalala aise bro, usijali wala nini. Basi muda uliofuata mshikaji akaingia tena jikoni aise, anajiita mzee wa mapochopocho aise. Basi aliingia kwanza kuandaa madikodiko, anakaanga, anatia nyanya, vitunguu na nini. Sasa mara ghafla Melissa huyo hapa. Melissa leo kamtembelea jikoni, anamwambia ah, kama kawaida yako kuhangaika au sio? Basi Melissa akamwambia aise, leo nataka nikusaidie. Leo nataka nikusaidie tupike wote, je, uko tayari? Basi mwamba alisema mimi niko tayari, ni wewe tu. Ni wewe tu kama unaweza kunisaidia hapo, nitengenezee mboga fresh, mimi nitoe kitu hapo, si unajua. Basi Melissa bila uoga kabisa akasema aise, ngoja nianze kukuchambulia mboga. Hivi kuna maji ya kunawa? Unajua mikono yangu sijanawa, kuna maji ya kunawa. Sasa Melissa akaanza tu kuchambua kibisha, akakumbuka, ah, hapana. Hapana bana, natakiwa nioshe mikono, si unajua nazingatia sayansi kidogo. Basi mwamba fulu kucheka akasema, mtoto wa kike huyo, ipo siku mimi nitakuja nimvuruge vuruge, nimnyandue nyandue, asiamini mwenyewe. Basi Melissa ni fulu kumchekesha mwamba, anamwambia wewe, mimi nimesomea mapishi, nimesomea mapishi, napika mboga, yani unakula mpaka basi. Akasema ah, usiwe na maneno mengi, ngoma draw. Wewe jaribu kupika leo tuone aise kama utaweza kunishinda. Mimi ni mtoto wa kiume lakini napika bara. Basi muda uliofuata Melissa wamekaa na mwamba sebuleni kabisa, wanatumia popcorn na nini, wanaangalia movie moja ya kutisha zaidi. Sasa Melissa kila akiangalia movie ile anamuinamia mshikaji kwenye bega. Mara ghafla huyu hapa jamaa kabisa mwenye mjengo mwenyewe, rafiki yake ndo huyu anamfuma, anasema what, huyu jamaa vipi? Mshikaji alizuga akajifanya kama hajawaona fulani, lakini alikuwa anaona kabisa kuna kitu kinaendelea na hisi, unaona. Akaambia mko poa ndugu zangu? Hoa, tuko poa bro, hakuna noma wala nini, mambo yako fresh. Jamaa akasema hamna noma, naona mnacheki movie ya kutisha kidogo. Akasema ndio bro, tuko sebuleni hapa. Melissa akamwambia kaka, si uje hapa tujumuike wote, kwani kuna shida gani aise? Alafu isitoshe leo tumepika chakula kizuri sana tumekuwekea. Akasema mwamba anakuja kukila chap chap sasa hivi. Basi mwamba alibaki kabisa na Melissa pale. Sasa Melissa alikuwa ni mwoga sana wa movie yani. Anasema ila kaka yako unaona leo kama hajapenda fulani hivi. Ah, Melissa akasema mzoee bana bro. Sometime anakuaga mtu wa hivyo na nini, unaona? Sio kwamba amekuangalia sana amehisi kitu na nini, achana naye. Basi wakaendelea kuangalia movie. Sasa bibie kila akiangalia lile jitu fulani kwenye TV anajiziba kwenye mgongo wa mshikaji, mshikaji naye fulu kucheka kabisa. Sasa tunarudi kwa mwamba. Mwamba alipoingia ndani akawa anajiuliza maswali kibao sana, anasema urafiki yangu asije akaninyandulia dada yangu Melina, ujue mimi sijapenda, yaani nawakuta wamekaaje vile aisee. Jamaa sasa fulu mawazo, anaona dada yake kaja kumletea msala kabisa maskani. Mwisho wa siku hapa ije kutokea mimba na nini, mambo kibao, inakuwa sio poa la nini. Basi muda uliofuata jamaa akatulia chumbani kwake, mara ghafla Melissa huyu hapo. Mwamba naye alikuwa amelala. Sasa Melissa leo alikuwa amemletea kabisa mshikaji, amemletea PC kuja kuangalia kuna program fulani inamsumbua sana Melissa. Sasa akamletea mshikaji aje kumtengenezea kidogo. Si unajua mshikaji kidogo naye masuala ya chuo amesoma na nini, masuala ya IT hayamsumbui, unaona. Sasa Melissa akamuelekeza akamwambia, aisee, mimi nataka unirudishie ile program kwa sababu ishafutika. Yaani inanisumbua sana kudownload material na kufanya kazi zangu. Yaani nataka tu nitengenezee, yaani sina kingine cha kuzungumza. Basi mwamba fulu kucheka akasema wewe mwenyewe unafuta sana. Juzi nimekutengenezea, leo na penyewe nimekutengenezea. Ah, Melissa aisee unachosha. Akasema usijali, Shida nini? Wewe nitengenezee hapo, nitengenezee chapo, kuna kitu nitakulipa wewe mwenyewe hutakuja kuamini katika maisha yako. Basi mwamba akasema hamna noma, hii program mbona rahisi sana, chapo tu na kutengenezea dakika 5 nyingi na kuletea hapo sebuleni, usijali wala nini. Sawa sawa mrembo. Basi Melissa ndo huyo, wakasema give five, basi wakatake to five now, uongo au sio? Mshikaji akamwangalia sana Melissa akaona, ah, huyu dada mbona kama ananitegwa aisee huyu, yaani anaingia mpaka ndani kwangu, hagongi hata mlango, hagongi hodi, anakuja tu na kuingia, anasukuma mlango anaingia. Basi mwamba akawa anatengeneza sasa ile program, lakini full kujifikiria. Sasa tunarudi kwa Melissa. Melissa wakati anatoka kwenye chumba cha mshikaji, mara ghafla kakake huyu hapa. Kakake akamwangalia sana akasema oh my god. Sasa Melissa akaanza kujing'atang'ata kisha kaondoka zake pale. Na mavazi aliyokuwa amevaa ise alikuwa mavazi fulani ya mitego fulani hivi. Basi mwamba ni full kufanya kazi ya Melissa, anajua hapa mshahara utatoka baadaye, hakuna noma wala nini. Basi bro akawa ameangalia hivyo akakaushia. Siku inayofuata Melissa ndo huyu hapo anajiandaa kwenda matembezini, si unajua anataka akatembee tembee fulani hivi apige pige picha, mzee wa kujisnap sana. Akamfuata kaka yake pale sebuleni, unaona. Basi akamwambia mwamba, ise mimi nataka nitoke, vipi tunaweza tukatoka wote? Mshikaji akasema unaelekea wapi? Naenda kwenye matembezi mara moja, kuna sehemu alafu isitoshe napitia pale sokoni kupitia mapochopocho, basi kama unaweza kunisindikiza twende. Basi yule mshikaji akajitolea akasema hamna noma, mimi mwenyewe si unajua masuala ya jikoni tena, basi twende, tutapitia wote pale, twende nikusindikiza ise. Basi huyu mshikaji huyu mwamba full kuangalia Father House anamcheki sana mdogo wake, anasema huyu jamaa huyu mbona anataka kuniharibia dada yangu, ni rafiki yake wa damu. Sasa yani kumwambia ile ukweli, si kumwambia na namna gani vipi, anashindwa. Anaona akimwambia hivi urafiki utakuwa ndo basi tena. Na alikuwa anamkubali sana mchizi wake kwa sababu ni mshikaji ambaye amesoma naye, ana akili kinoma, maprogram kibao anajua kuyatengeneza. Kwa hiyo fulu fulu jamaa kuangalia tu akasema hamna noma ise. Wakawa wamemuaga pale bro na nini, wakajichenga. Basi siku iliyofuata Melissa huyu hapa ndani ya chumba chake, mshikaji naye kama kawaida yake leo amemletea zawadi Melissa. Unaona, kaingia moja kwa moja mpaka ndani bila kuogopa kama nini, kama anapoingiaga yeye. Unaona, basi mshikaji alikumbuka kabisa tukio la nyuma alipoumizwa kabisa na mapenzi, lakini Melissa alikuwa anampenda kinoma yani. Basi kumbukumbu ilirudi nyuma kabisa, mshikaji akakumbuka kuna jamaa mmoja alikuwa kidali fulani hivi. Sasa huyo kidali kuna siku moja alitembea na demu wake aise. Sasa mshikaji kamleta mpaka maskani, yani kafanya mambo yake kamaliza kule na nini, alafu kamsindikiza bibie mpaka maskani hapa. Sasa jamaa alikuwa mlangoni hapa kwa bibie, anamwangalia kabisa, anasema oh my god, yani wanapigana mate, mimi nawaona hapa aise, huyu mwanamke ana nini aise? Jamaa alipatwa hasira kichizi, alafu mshikaji ndo huyu anamsifia, anamwambia unayaweza we mtoto wa Kichaga nini, mbona kama unayaweza sana mshua, unaona. Basi mwamba fulu kuumia, amesimama pale pale, lakini demu eti cha ajabu amuone aise, wanapigana mate pale pale. Jamaa akasimama. Kweli mapenzi ni upofu, yani haoni kabisa, yani amwangalii mshikaji, anasema ah, unajua mimi nakupenda kwa sababu gani? Wewe una mipesa, una gari, unanijali, yani nikitaka chochote kitu unanipatia, I love you so much. Basi wakawa wamepigana mabusu ya kutosha pale, bibi akamuaga huku na huku, akasema bye bye, I love you so much. Unaona, basi mwamba fulu kuumia. Hii chanzo chote ni umaskini, yani pesa, pesa ndo tatizo. Basi bibie ndo huyu hapa, akashangaa kumuona mshikaji huko hapa, akasema we nini? Jamaa akasema wewe aisee, unanichukuliaje mimi eh? Unaniona kama boya eh? Mimi nikuhudumie vitu vingapi? Leo unatoka na mshikaji kisa na gari na nini? Sasa bibi akaanza kumkana mwamba, anamwambia wewe una nini? Tafuta maisha yako, usinifuatilie. Akasema leo kuniambia hivyo, nitafute maisha yangu. Jamaa akamvua wigi akasema sasa leo nataka tuonyeshane ubabe, leo nakucharanga mapanga hapa hapa lodi, unaona, usiniletee udwasi, lete simu yangu. Jamaa kama mnyang'anya simu, yani kununulie simu, uchati na mabwana zako bado riziki, yani unaletea mpaka nyumbani, yani dharau za kutosha, yani hata kama ni kwenu aise, mimi unanichukuliaje? Basi saula kila kitu. Basi mwamba alikasirika kinoma, yani hiki ndio chanzo cha mapenzi ambacho kilishawahi kumuumiza sana mchizi, yani aliumia sana, yani ndio maana akaenda kuomba sehemu akae tu atulize moyo wake, alafu huku tena akajichanganya Melissa, anasema jamani, mapenzi alivyoniumiza hivi, Melissa naye anajaa kwenye mfumo. Basi ngoja tuone mgogoro utakuwaje, mapenzi na Melissa, ye na Melissa mambo yatakaaje.